Afya zenu kama mama zenu kutoka idara ya mahakama kanda kuu ya Iringa, na kwa umoja na upendo kabisa tumewaletea kadi za afya kwa mwaka mzima wa 2022. Bima yetu hii inaitwa kadi ya wanachama ya bima ya CHF iliyoboreshwa. Kila mtoto aliyoko hapa, mko 34 kama tulivyoelezwa na Sister Mlezi. Kwa hiyo kila mtoto aliyoko hapa ana kadi yake ya afya hapa.
Na tunawapongeza sana jitihada mnazozifanya kwa ajili ya kituo hiki, na tunawapongeza pia mnavyoendelea kupokea watoto kama ulivyotuambia kwamba kutoka katika mazingira tofauti tofauti na katika hali ngumu ambayo mko nayo. Kwa kuwa tunafika kwa mara ya kwanza, na sisi tunataka tukuhakikishie kwamba kufuatia hiyo nguzo ya tatu ya ushirikiano na wadau ya mahakama, tutakuja tena, tutakuja tena ili na sisi tuwe sehemu ya jamii ya kituo cha Marcelino hapa Migoli. Tushirikiane pamoja katika changamoto ambazo mko nazo. Sisi kama mahakama leo tumekuambia kwamba tumekuja kwa sababu ya maadhimisho ya siku ya wanawake, lakini kama mahakama tuko na watumishi wenzetu wengine ambao ni wanaume. Salamu hizi tutazifikisha kwa Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Kanda ya Iringa, ili ikiwezekana wakati mwingine na yeye Mheshimiwa Jaji Mfawidhi aweze kufika hapa na watumishi wengine.
Huko tunalea watoto wanaotoka katika mazingira magumu, waliopoteza wazazi wao kwa sababu mbalimbali. Tumeendelea na kazi hii, wamisionari wetu wakiwa wanatusaidia katika mahitaji mbalimbali, lakini sasa tumekwenda, idadi ya watoto imeongezeka. Katiba yetu ikasema kwamba watoto kukaa hapa kituoni ni miaka 5, lakini kwa sasa mtawaona watoto ambao wana miaka 17. Sio kwamba hawana kwao, ni kwa sababu ya historia na mazingira walikotoka, imeshindikana kuwarudisha pale. Kwa hiyo hao wakubwa tutawasaidia mpaka watakapoweza kujitegemea. Tunaendelea katika kazi hiyo ya kuwalea watoto wetu. Tulikuwa tunategemea misaada kutoka kwa wamisionari wetu, lakini tunapokwenda sasa misaada imekwisha, na mwaka 2019 ilivyoingia tatizo la corona, wengi wao waliokuwa wanatusaidia kutoka Italia wamefariki.
Nyie pia kama wadau wetu wa mahakama tumeona ni vyema sana pia tuje tuwaona siku ya leo, ikiwa ni katika maendelezo au katikati ya sikukuu ya wanawake duniani iliyoanza tarehe 1 mwezi wa 3, tutafikisha kilele tarehe 8 ya mwezi wa 3. Sisi kama wanawake wa mahakama kwa uchache wetu tulioweza kufika hapa leo, tumesema tuje tuwaone katika kutenda matendo ya huruma kama wanawake, kama mama zenu, kama dada zenu, kama watoto wetu, tumeona tuje tuwasalimie. Lakini kwa umoja wetu tuliokuwa nao na kwa uchache au wingi tuliokuwa nao, tumekuja kuwasalimia, kuwapa upendo, lakini pia hatukuja mikono mitupu. Sawa watoto wazuri? Tumekuja na baadhi ya vitu kama mnavyoviona vilivyoko hapa mbele yenu ambavyo tumewaletea kuwazidi kuwaonyesha upendo kama kina mama kwenye siku hizi za wanawake duniani, vitu vinavyoonekana hapa mbele. Lakini kikubwa pia zaidi ambacho tumeona tuje tuwaone na kuwaletea, ambacho kwa kawaida huwa wengi huwa hakifanyiki mara kwa mara kwa watoto wengi. Tunawapenda sana, tunajali afya zenu kama mama zenu kutoka idara ya mahakama kanda kuu ya Iringa, na kwa umoja na upendo kabisa tumewaletea kadi za afya kwa mwaka mzima wa 2022. Bima yetu hii inaitwa kadi ya wanachama ya bima ya CHF iliyoboreshwa. Kila mtoto aliyoko hapa, mko 34 kama tulivyoelezwa na Sister Mlezi. Kwa hiyo kila mtoto aliyoko hapa ana kadi yake ya afya hapa. Tunawapenda, tunajali afya zenu kama mama zenu. Tunataka na nyie siku moja mkuwe wakubwa, mje mfanye kazi kama tunazofanya sisi, muweze kuwapatia watu haki zao za msingi. Sawa watoto wazuri? Kwa hiyo kadi zenu ni hizo, tutagaia, kila mmoja atapata kadi yake.
Sawa, watoto wazuri eh?
Wanakuja wanawasaidia watu kwa mmoja mmoja kadiri ya uwezo wao, lakini ninyi mmeungana katika fani yenu kuja kuwasaidia watoto. Wakati ya bima ya afya kila mtoto kwa idadi yetu tulionayo, achana na vituo vingine ambavyo mmefanya, ni jambo ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu napenda niseme nawashukuru sana kwa huo ukarimu ambao mmeufanya. Huo ni ukarimu wa namna ya pekee sana, kwa sababu mtoto ni afya kwanza, si ndio? Mambo mengine yote yatakuja. Uwezo ukamwelekeza mtoto maisha, mwenendo wa maisha mazuri kwa ajili yake baadaye kabla ya kuwa na afya. Ni afya kwanza, alafu mambo mengine yanafuata. Kwa hivyo mimi napenda niwashukuru sana kwa niaba ya Baba Paroko na hawa walezi wote wa kituo hiki. Mungu awabariki sana.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama alivyokwisha kutangulia kusema mlezi wetu, sisi kama watumishi wanawake wa mahakama katika kuendelea kusherehekea siku ya wanawake duniani, na sisi tukiwa mojawapo wanawake wao wa duniani, kama wanawake, wamama, walezi pamoja na wazazi, kama nilivyokwisha kutangulia kusema, tumewakatia watoto wa kituo hichi bima ya afya, watoto wote 30, ambayo ni bima ya afya ya CHF iliyoboreshwa. Ni bima ya afya kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tunazo bima za afya hapa 30 kwa ajili ya kila mtoto. Kama mlivyosema mnawakilishi, tutagaia tu kwa niaba ya wenzao, nyingine mtatuwakilishia kwa watoto wenyewe. Kwa hiyo tuko pamoja, tunawapenda, tunatamani afya zao ziendelee kuwa nzuri. Pokea mtoto mzuri ili waweze.
Paulo, pokea kwa mikono miwili, sema asante.
Paulo,
Pokea kwa mikono miwili.
na wewe kwa niaba ya wenzako, na wewe na hizi nyingine takukabidhi, tunawapa tu kwa sababu majina yatakapokuwa tayari yatawapa kwa majina.
Asante.